Bana MWIJAku amewaambia waandishi wa habari katika usiku wa leo, amewaambia kwamba anafurahi kumwona Harmonize akiwa bado yupo karibu pamoja na Marioo, kwa sababu ni watu ambao katika kipindi cha nyuma aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Mama Paula Kajala, basi mtoto wake ambaye basi ni Paula, basi walisha kuingia katika matatizo kati ya Harmonize pamoja nao. Lakini kulingana kwamba Marioo mwenyewe binafsi alitumia akili, akatumia busara na utaratibu ambao ni mzuri katika jamii, basi ameweza kumaintain ile bifu ambalo alikuwa nalo Paula, basi hakulihamisha katika swala zima la muziki. Ametenganisha kabisa, kuna mstari ambao umetenganisha kati ya mapenzi pamoja na kazi. Yani kwenye swala la kazi ukaribu wake na Harmonize bado upo. Kwenye swala la mapenzi yeye yuko na mpenzi wake, hajataka kuweka mahusiano yake yaenze kuingilia katika kazi zake katika namna moja au nyingine. MWIJAku amegusia pia na kusema kwamba angetamani kumuona Harmonize siku moja amealikwa na Marioo katika sehemu ya nyumbani, Paula apike chakula, waweze basi kuwa washikaji wale ambao wanaweza kutembeleana mpaka nyumbani, ili angalau basi bibi pale akiwepo naye Harmonize awepo kama mshikaji aliyekuja kuwatembelea, waweze kuongea mawili matatu ambayo basi yatakuwa ya kifamilia na sio katika swala zima basi la ugomvi, kwani mambo ya ugomvi yalishapita na upitaji ule wa mambo yale ya ugomvi basi yasiweze kuathiri familia yake, isiweze kuathiri yale mambo yaliyoko nyumbani, kwani kwa hivi sasa Marioo ni mmoja kati ya star ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii ya muziki, lakini pia siku hii ya leo ni moja kati ya siku ya listening party ya ngoma zake ambazo amezifanya na wasanii tofauti tofauti kutoka Bongo na wengine wengi kutoka katika nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Itambulike kwamba Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye yupo katika albamu hiyo na amefanya ngoma nyingi sana na Marioo, na Marioo ni mmoja kati ya mtu ambaye ana utunzi mzuri katika swala zima la uandishi wake, yupo vizuri kwa asilimia kubwa sana. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye for now.